Leo ni Alhamisi tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha waraka wa Ibrania sura ya 7 aya 25 aya 8 hadi ya 6. Na somo la Injili linatoka kwenye kitabu cha Mwinjili Marko sura ya 3 aya 7 hadi ya 12. Tusikilize somo la Injili. Yesu alijitenga yeye na wanafunzi wake akaenda baharini. Mkutano mkuu ukamfuata kutoka Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu na Idumaya na ng'ambo ya Yordani na pale pande za Tiro na Sidoni. Mkutano mkuu aliposikia habari za mambo yote walioyatenda, wakamwendea. Akawaambia wanafunzi wake ya kwamba chombo kidogo kikae karibu naye kwa sababu ya mkutano, wasije wakamsonga. Maana aliponya wengi, hata wote waliokuwa na misiba wakamrukia wapate kumgusa. Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele zake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe. Neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji Tumaini Media, somo hili la Injili na fundisho matatu: kuwa na faragha na Mungu. Fundisho la pili, ulazima wa kumfuata Mungu. Fundisho la tatu, mioyo ya kumgusa Mungu. Tunaanza na utangulizi. Kila palipo na uwepo wa Mungu, mema hutokea. Uwepo wa Mungu uponya, uisha, uokoa, ubariki, uinua, ulinda, usaidia na kutuweka palipo salama zaidi. Kila mara tunapokuwa katika ibada tunapata kuhusishwa au mara nyingine kuuishwa na kupata nguvu mpya. Tunaona makutano walimfuata Yesu kwa lengo la kupata mahitaji yao. Nasi tunakumbushwa kudumu katika ibada ili tuweze kupata uhuisho wa kila jambo katika maisha yetu. Katika Injili tunajifunza mambo matatu. Jambo la kwanza, kuwa na faragha na Mungu. Pamoja na kuwa na Yesu, alifanya kazi sana ya kuhubiri na kuponya, na mara nyingi alikuwa na watu, lakini bado alipata muda wa kutenga na kupata faragha na Mungu na faragha na wanafunzi wake. Katika utulivu tunaweza kupata maono na mafungo mengi ya kutosha juu ya kila tulifanyalo. Yesu alikuwa na nguvu na mafundisho mazuri kwa sababu ya kuwa na muda wa ziada wa kujitenga na kumtafuta Mungu. Wapendwa, tunamhitaji Mungu katika maisha yetu, katika kazi zetu, katika biashara zetu, utume wetu na katika malezi ya watoto wetu na kadhalika. Hivyo ni vyema tuwe tunapata muda wa faragha na Mungu na kupata utulivu na Mungu na jinsi anavyotubariki katika nafasi mbalimbali za kazi zetu. Wapendwa, nasi ni jukumu letu kumrukia na kumgusa Yesu ili tuweze kumkirimia na yeye kutukirimia yote tuyatamani katika maisha yetu. Tunaweza kumgusa Yesu sisi kwa Ekaristi Takatifu tunapopokea kujitoa kwake kikamilifu. Huku ni kuonyesha kumgusa Yesu kwake na kumtazama Yesu wakati wote na katika nyanja zote. Ili tumguse Yesu lazima tumpende Mungu, tumtii kwa maagizo yake, tujitoe kikamilifu katika kazi za Mungu. Tumguse kwa namna tofauti tofauti. Tunatoa majitoleo yetu, zaka zetu, sadaka zetu na kutegemeza jimbo letu Dar es Salaam. Tumguse Yesu kwa mioyo iliyopondeka. Tumguse Yesu kwa kumwabudu katika Ekaristi Takatifu. Tumguse Yesu kwa matendo yaliyo mema yenye fadhila njema. Tumguse Yesu kwa kuyaishi kamilifu matunda ya Roho Mtakatifu. Tumguse Yesu kwa kuwasamehe na kuwachukulia wengine mema. Tumguse Yesu kwa mioyo inayotubu na kunyenyekea. Wapendwa, tukiyatenda hayo tutakuwa tumemgusa Mungu, na kumgusa atatupatia yaliyo mema Na baraka zote tunazozihitaji. Wapendwa, mahusiano yetu mazuri na Mungu ni kinga dhidi ya ubaya, lakini pia ni chanzo cha sisi kuishi maisha mema. Tuimarishe basi mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo na hasa kwa hayo tutakuwa tumejifunza mengi kuhusu nguvu ya Mungu katika maisha ya Ukristo wetu. Tafakari ya leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume wa Yesu na mshauri na mlezi karismatiki Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo. Leo